Maji wa Wasafi Digital, tumekuja sasa nyumbani kwa mzee Leonard Pascal, na kama ambavyo unaona huku ndiko ambapo tunaelekea nyumbani kwake mzee Leonard Pascal kwa ajili ya kuona mazingira ambapo anaishi. Mzee Leonard, tumefika bwana mpaka nyumbani kwako. Tunakuja huku.
Naam. Jambo.
Jamani, kwema huko? Haya, asante. Tumefika? Naam, tumefika nyumbani kwa mzee Leonard. Hivi mzee Leonard, ukiwa kule kwenye shughuli eneo lako la kazi kule, unaweza ukafika huku mwenyewe?
Haiwezekani.
Hauwezi.
Siwezi.
Nani ambaye anakuletaga huko?
Mimi huwa na mke wangu pale, tunakuja na mke wangu. Au kama yeye hayupo nakuja na majirani wa Samaria Mwema kule nakuja nao.
Hey, tumefika nyumbani kwa mzee Leonard Pascal na hii ndo familia yake. Huyu ndo mtoto wake wa mwisho mwenye umri wa miaka 3, lakini yule pale ambaye unamuona hapa ni mtoto wake wa tuseme wa pili, kwa wa pili tukiachana na yule mkubwa mwenye umri wa miaka 28 ambaye yuko nyumbani. Huyu ana miaka 6. Mama Leonard, shikamoo.
Marahaba, mzima, naendelea vizuri.
Mzima? Unaendeleaje? Tulipata nafasi ya kufika pale kazini kwa mzee Leonard, tukazungumza mengi sana na akatusimulia kuhusiana na mkasa wake, na tukamuuliza nini ambacho anakitamani pia kwa sasa hivi ambacho pengine Watanzania wakimfanyia kinaweza kikamsaidia, akatueleza pia. Lakini pia tutamani kusikia na kutoka kwako mawili matatu, pengine labda maisha yapoje kwa upande wenu kama mama familia, mnawezaje kulea familia ukiangalia baba ana changamoto ya kuona ulemavu, lakini pia hata kazi anayoifanya, mnawezaje kuishi hapa, mnamudu vipi maisha?
Sisi tunaona maisha ni magumu kwa sababu hapo changamoto iko kwenye panda hata wa kujenga bado. Ndio kama hivyo sasa, tunaangalia tena kazi yenyewe tunayoifanya ndio kama hiyo ya mawe. Angalau tupate hata kuinuka, angalau kama ni kahela mtuchangie. Tupate kupata nyumba,
Nyinyi
kusomesha watoto.
vyumba vyote vile ni vya kwenu?
Hivi vyumba naona ni vya kwangu, lakini sio kwamba vyote, kitu tumepewa tu hiki.
Hiki je?
Hiki ni cha babake mdogo.
Kwa hivi mmejenga nyinyi wenyewe hapo?
Hamna. Basi nimekwambia hapa tumeazimishwa.
Sawa sawa. Nyinyi mmekuwa kwenye niseme mahusiano ama ndoa kwa muda gani tangu mmefahamu mzee Leonard?
Kufahamiana hapa kwenye na mahusiano ya ndoa. Hapo ndio kama mwezi wa 3.
Kwa umemkuta akiwa mlemavu.
Nimemkuta akiwa mlemavu.
Uliwezaje kumkubalia? Kwa sababu tunafahamu watu wengine, labda wanawake wengine pengine asingeweza kuwa na mtu kama mzee Leonard kwa sababu anakimbia zile, unajua wanawake wa mjini sasa hivi unakuta mtu anakimbia changamoto za ulemavu zile, kumhudumia, kuishi naye, zile changamoto za hapa na pale. Pengine moyo huo wa kumkubali akiwa mlemavu hivi na ukaamua kujenga naye familia na mmezaa watoto, ulitoka wapi huu moyo mama Leonard?
Mimi nilipigiwa simu kweli, tulikuwa tunawasiliana kwenye simu ya shangazi yangu. Shangazi yangu akapata muda akanielezea kwamba yuko hivi hivi na hivi. Nikamwambia hamna shida, kwa vile na yeye hakupenda kuwa mlemavu, mlemavu amekuja kupata ukubwani. Sio vibaya.
Kwa mzee Leo aliyewaunganisha nyinyi wawili ni shangazi.
Ndio alituunganisha.
Upendo wake kwako ukoje?
Naona hali sio mbaya wala sio, maana tunaendelea vizuri.
Ni changamoto zipi ambazo mnakutana nazo sasa hivi mnaziface kuishi na mzee Leonard na ukiangalia ni mlemavu wa macho?
Kwa hiyo sasa hivi changamoto ni ngumu kwa upande wa pesa tu na kipesa, kwa sababu biashara kule juu haziendi. Kama hela, kama madaftari ya wanafunzi, kodi nani, ada za wanafunzi. Ndio maana bado zinatusumbua.
Wewe unajishughulisha nini mama Leonard?
Niona kule kule unapoona ulipotoka ulipomkuta na mimi ndio niko huko huko.
Na unagonga mawe pale.
Eh, leo sijaenda.
Leo hujaenda. Kwa nini unaumwa?
Tu nilikuwa nafua. Eh.
Baba yeye amesema anatamani Watanzania wamsaidie bajaji ili aweze kuendesha maisha yake kupata 200 300. Wewe unatamani nini ambacho Watanzania wafanye kwenye familia yenu, pengine labda kinaweza kikawa msaada ama kikawavusha ama kikawatoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine?
Mimi kweli nilikuwa napenda angalau tununue kiwanja tujengee hapa.
Jinsi ya kutuma pesa kwenda benki za kimataifa Afrika Mashariki na M-Pesa. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Chagua 1, tuma pesa. Chagua 2, tuma pesa kimataifa, kisha chagua 2, akaunti ya benki. Kisha chagua nchi na benki. Ingiza namba ya akaunti ya benki. Ingiza jina la kwanza na la mwisho la mpokeaji. Chagua sababu ya kutuma pesa kama ni ya kifamilia au kibiashara. Chagua 1 kisha ingiza kiasi. Chagua 2 kuangalia viwango vya kubadili fedha. Ingiza kiasi kwa shilingi za Kitanzania. Ingiza namba yako ya siri. Chagua 1 kukubali au 2 kukataa. Dunia Kijiji, Afrika Mashariki ni yako.
Vodacom, pamoja tunaweza.